Niwahakikishie tu ubunge ni ajira, asije akawadanganya mtu kwamba oh, mimi nataka niwasaidie tu. Ubunge ni ajira na unalipwa mshahara.
Okay. Yeah.
Na ukiacha kwamba ni ajira, ni ajira ya muda wote. Mimi ukiangalia kwa mwaka, kalenda ya mwaka, mimi ninakuwa Dodoma miezi 8 kwenye vikao.
Ndio.
Vikao vya bajeti ni miezi 3 kamili.
Okay.
Hiyo miezi 3 inatanguliwa na kamati mwezi mmoja. Kwa hiyo budget peke yake ni miezi 4.
Yeah.
Mwezi wa 3 wote, wa 4, wa 5 na wa 6, tarehe 30 ndio budget inapita. Kwa hiyo hiyo ni bunge la budget.
Sasa.
Baada ya hapo bunge linakaa mara 3 zaidi.
Yeah.
Januari linakaa wiki 2, lakini kunakuwa na wiki 2 za kamati. Lakini pia mwezi wa 8 kuna bunge.
Yeah.
Wiki 2 kamati, wiki 2 bunge, na mwezi wa 11.
Ndio.
Kwa hiyo utaona ukijumlisha hizo ni miezi 7.
Yeah.
Kuna michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki, na mimi ni mwana michezo. Kambi wiki 2 na michezo wiki 2.
Ndio.
Utaona ni miezi 8. Kwa hiyo ni kazi ambayo inahitaji mtu makini, mtu mwelewa, anayefahamu. Najua wapo watu wanaozunguka sasa hivi wanawaambia bwana, mimi nipeni, mimi nitaleta maendeleo kwa sababu labda nina uwezo. Hakuna kilomita moja ya lami wala hospitali moja wala shule moja imejengwa kwa hela za mtu binafsi.
Ndio.
Maendeleo yote yanaletwa na kodi zao. Na mimi huwa napenda kuwakumbusha, kodi ukizaliwa tu unalipa kodi.
Sasa. Ndio. Yep.
Ukizaliwa tu. Kwa sababu pale ili wakukata kitovu watakufunga pale, kufunga wanafunga na viklipu vile vimelipiwa kodi, mkasi umelipiwa kodi, watakufuta na nguo ukiwa umezaliwa tu, kufutwa ni kodi, kuvikwa nguo ni kodi.
Pap kodi. Yeah. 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 Kodi.
Kwa hiyo ukizaliwa unalipa kodi, hapa katikati ndio usiseme, utalipa kila unachokigusa.
Yeah.
Na mwisho ukifa, unajua Waislamu nyie mnazika mapema, lakini kabla huja kwenda kuhifadhiwa utafunikwa sanda, ile sanda imelipiwa kodi.
Kodi.
Kwa hiyo maendeleo yote yanaletwa na kodi zenu. Hamhitaji mtu wa kuambia maendeleo yatatoka mfukoni kwake, kwa sababu sio kweli.
Sasa.
Wanahitaji kupeleka mtu anayejua kujenga hoja, mtu mwelewa, mtu mwenye elimu stahiki, mtu mwenye uchu wa maendeleo, mtu anayejua Moshi kama mimi ambaye nimekuwa diwani miaka 10, lakini ambaye nimeishi hapa maisha yote.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi na imani kama wana ona kwamba nilichofanya na wanakithamini, basi wanipe awamu nyingine niende niharakishe maendeleo zaidi, na Moshi iwe jiji ifanane na majiji mengine na maisha ya watu yaboreke.
Yeah. Yeah. Kwa matukio endapo ikatokea au wananchi wakakupa ridhaa ya kuwaongoza mpaka 2030, ahadi mojawapo ni Moshi kuwa jiji.
Hiyo inaweza yani hiyo inaweza ikatimia hata kabla ya hapo, isipokuwa ikiwa haijatimia hiyo kipindi hicho, nina uhakika nitakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kuitimiza.
Yeah. Yeah.
Lakini miradi yote ambayo nimeanzisha nitaikamilisha vizuri, yani kwa sababu nayo vision kichwani, sijatokea barabarani.
Okay. Sasa.
Mimi nimekaa kwenye baraza la madiwani, ninajua shida za kila kata. Sasa mtu anatoka ambaye hajui hata mipaka ya halmashauri mwisho wapi, anataka kuwa mbunge, basi ili iwe ni fahari kwake na familia yake, wawaogope hao matapeli.
Okay. Okay.